Mheshimiwa Waziri, shughuli hii ya leo ni shughuli muhimu sana, kwa maana unazindua bodi ambayo itakushauri wewe ya namna gani ya kwenda katika utendaji kazi wa kila siku wa chuo chetu cha utumishi wa umma. Chuo ambacho ni muhimu sana kwa taifa letu. Chuo ambacho product zake zinazotoka hapa, mlaji mkubwa ni ofisi yetu sisi, wizara yetu sisi ya management ya utumishi wa umma. Na kama ambavyo diagram tunayoiona hapa inaelezea namna ambavyo mtumishi wa umma anatakiwa awe toka anapoingia mpaka kufika kustaafu, chuo hichi kina jukumu kubwa sana cha kupika watendaji wetu serikalini. Chuo hichi kina majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kinaweka mwenendo bora kwa watu ambao wanaingia katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri, huwa mara nyingi napenda kuwaeleza nikiwatembelea wenzetu wa chuo cha utumishi wa umma kwamba wao wasishindane na vyuo vingine. Wao wako kwa kigogo tunasema in a league of their own, kwa sababu vyuo vingine sawa vinafundisha, lakini mtu aliyetoka Sauti, aliyetoka Mzumbe, aliyetoka UD anapoingia utumishi wa umma lazima arudi tena kwenye chuo hichi ili kuweza kupewa zile ethics za utendaji kazi katika utumishi wa umma. Sasa wao wakijiweka katika kushindana na hivi vyuo vingine, wanaondoka kwenye malengo yao yaliyoanzisha chuo hichi. Na hivyo basi nimalizie tu haya madogo niliyoyasema kwa kusema kwamba ifike wakati, Mheshimiwa Waziri, ukiacha kwenye watumishi wa kada ya utumishi kwa maana ma HR kwamba lazima wafanye zile proficiency test ili kupata daraja, basi baadaye tutaangalia ndani ya ofisi ni namna gani tukushauri Mheshimiwa Waziri kwamba watumishi wa kada zote waweze kupata namna ya kuja kupata proficiency hapa katika chuo cha utumishi wa umma, na ndipo waweze kuja kupanda madaraja yao katika utumishi wao wa umma.